Narudi tena wandugu wapendwa, hii message ambayo nataka kutoa ni kuhusu wa generale wetu wa kizalendo. Serikali yetu inadénoncer, inaniambia niwaambie wandugu zetu wa Kongomani, niambie wacollègues wa général wote wa kizalendo, inakatazwa kuweka cachot parallèle ambayo haijulikani na serikali. Inakatazwa général yote wa mzalendo kuweka cachot ya kufunga population. Inakatazwa zile macachots zote ambazo ziko clandestin, ambazo ziko parallèle na gouvernement congolais, zinapashwa kutoka. Cachot ni moja tu, ku bureau de na ku ala police na ku parquet, ndio wenye wako na droit ku cachot yenye iko autorisé na serikali. Parquet, police nationale na FARDC, bale ndio wenye wako autorisé na cachot yenye ko ouverture ya kufunga batu. Muzalendo yoyote hana droit kuweka cachot kwake kunyumba kwa kumaltraiter population, kwa kudéstabiliser amani ambayo iko ndani ya tarafa ya Uvira. Tulipokimbia, kila mtu yote alikimbia. Wale ambao wanashidai mimi ndio général, mimi ndio nani, wote walikimbia wakati vile wazi, hawakuonekana sasa ili watetee Uvira yao. Sasa serikali inarécupérer tena ile monopole, ile autorité ambayo ilikuwa nayo, leo inakuwa tena mu mikono ya FARDC. Sasa FARDC inatoa ordre, inatoa onyo kwa kila mzalendo yoyote, kwa kila général wa mzalendo yoyote ambaye anayejita kama ni général autoproclamé, ambaye anayejita kama ni colonel, ambaye anayejita kama ni mzalendo, inakatazwa kuweka cachot kwako kunyumba mahali kwenye muko, inakatazwa. Kama uko na problème na raia, uende kwa la polisi wamfunge hapo, ndio wenye kuko banayua sheria batachunga ule mtu namna gani. Muzalendo yote mwenye kuwa na problème na population, inakatazwa kumfunga ku cachot kwako, mlete kwenye polisi, mlete kwenye bureau de hao njo wenye wako autorisé kusambisha mtu na watakupatia sheria kwako kama uko msheria. Général yote anayeshita kuwa ni général wa mzalendo akikamatwa na cachot ataadhibiwa na serikali. Ndio maana tunafungula hii groupe ya kuhubiri wazalendo, kuambia haki na droit yao, wasiruke mpaka. Général wa mzalendo, mambo ambayo tumeshafanya ndani ya Kongo, tusiharibishe mwenendo wetu. Mungu ametupatia opportunité na sisi tuvale magrade, na serikali imekubali, inatupatia ile opportunité ya kushika silaha, ya kuvala tenue. Sasa tenue ambayo tunavaa iko na sheria, bunduki ambayo tunabeba iko na sheria. Yoyote mwenye ataenda kinyume ya sheria ya ile bunduki, ya ile tenue, atafungwa, atafungwa, ataadhibiwa kufuatana na makosa ambayo amefanya. Basi mimi kama commandant vile ya vile Uvira, nimeambiwa na serikali yetu ya Kongo niwaambie wazalendo wenzangu, wacollègues wa général, inakatazwa, inapigwa marufuku kwa général yote ambaye atafungula cachot kwa kunyumba ya kumaltraiter population ya Uvira. Ce sont les faits ya madésordre, banakatala hiyo. Kumbe wandugu wapendwa, mwenye atapata ya habari hiyo jo aitangaze kwa wengine wote wa général, wasoda wazalendo wajue haki yao, wasivuke mpaka. Ukiwa na problème na population ya Uvira yoyote ile, mulete kwa la polisi, itawaamua, mbebe ku bureau de itawaamua, na amani inarudi kwa nafasi yake. Cachot parallèle inakatazwa. Muzalendo kuingia mu dossier ya bibi na bwana, muzalendo kuingia mu dossier ya madeni. Dossier ya madeni ni ya la polisi, bibi na bwana ni ya la polisi. Sisi tunachunga nchi yetu, tunachunga mipaka, tuko tunawindana na infiltration, tuko tunawindana na wale wa madui wenye wako wanajiinfiltrer ndani ya mwingine ya kwetu. Njo domaine ya kwetu kuwasaka, kuwarudisha ndani ya mikono ya serikali waadhibiwe. Hatuko pale kumaltraiter population, hatuko pale kupunir population. Inakuwa kidogo kidogo M23 huyu, kidogo M23, kidogo M23, inakuwa infraction na sie ya kufunga population, ya kumaltraiter population, inakatazwa. Wa général wa kizalendo inakatazwa kufungula cachot kumaltraiter batu soi-disant ba M23. Hapana, libérer population ifanye makazi zake, libérer population ifanye maactivités za kwake. Voilà ce qu'on peut faire comme les patriotes, wazalendo wote wa Uvira. Tushike sheria ya serikali, tushike sheria ya serikali. Ordre inaingia sasa kuambia wazalendo cessez-le-feu ya madésordre hiyo jo muitembeze kwa watu wote wajue ya kwamba inakatazwa kufungula cachot yenye iko parallèle ya gouvernement congolais. Cachot clandestin inakatazwa.
Atakayeshikwa mzalendo fanya hiyo ataadhibiwa. Hii ni habari ya wajenerali wote, mwambie watu wenu wote.